Ndugu zangu katika imani, risala muhimu kwamba Uislamu haukuata jambo lolote, umekusanya ma faratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza katika Qur'ani, wa idha maridtu fahuwa yashfin, yani wewe ukishikwa na ugonjwa ashafi huwa Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila kitu kiwe na sababu, waja'alna likulli shay'in sababa, na sababu ya tashafi ni tadawi. Mtume asema ma wudhi'a daun illa wudhi'a lahu dawa, hakuna ugonjwa ila una dawa. Sawa, wawe watu researcher wameifikia ile dawa au hawajaifikia, lakini hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Sasa wewe ambaye unafanya katika field ya tib, yataka ujue wewe wafanya ibada inayoitwa fardhu kifaya, kama alivyosema Imam Shafi rahimahullah. Yani tib ni fardhu kifaya, kwa maana wewe ukimarisi ile tib si masala ya kazi, la, ile kutatopata jula utakaopata sawa kwa county, sawa kutoka kwa watu au nini, ile ni idhafa, lakini asli wewe unafanya taabud, uko katika ibada, kama uko ndani ya swala. Ukiwa wamtibu ule mgonjwa ni kama wewe unasali, unamsalia maiti amewekwa mbele yako, unasalia janaza, ni fardhu kifaya. Sasa Muislamu atakajielewe, ule daktari Muislamu atakajielewe kwamba mimi ni Muislamu kabla sijawa daktari, ni Muislamu kabla sijawa nini, sijawa daktari, mimi ni Muislamu. Na wewe fiqh, Uislamu wako unakuamrisha kwamba pale unapomtibu ule mgonjwa wewe uko katika kufanya ibada. Sababu kama wafanya ibada ni lazima ujue yule aliyoko mbele yako ni mtu dhaifu, anayehitaji lugha mzuri, anahitaji muamala mzuri, na huenda ukapata baraka katika kile unachokipata katika maisha yako kwa dua za wale wagonjwa uliotaamaliana nao kwa uzuri. Kwa sababu kuna madaktari utawasikia watu wakitoka nje kule, napambana na kijana mmoja Muislamu, Mungu amjaze khairi, anataamaliana na mimi kwa vizuri. Hivyo hivyo utapata napambana na daktari, utasema si mtoto wetu ba jauri, hata kusema na watu hajui. Sasa angalia wewe kwa muamala wako mzuri unapata dua ya wale wagonjwa, na mgonjwa huwa ni mtu uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu ni wale wanaoona mauti yako mbele yao. Hakuna mtu ambaye anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kuliko yule anayeona mauti. Sasa risala yangu kwako wewe daktari kwanza ni kwamba wewe hufai kubaki kwenye kiwango kimoja, wewe kama daktari, kwa sababu ilmu ya tib ni ilmu ambayo ina tatawur, inabadilika, ina mabadiliko. Kuna mambo ambayo research mpya zinapatikana. Kwa hivyo hawezi kuitwa daktari ambaye hasomi. Kwa hivyo daktari, wewe namna utakaofanya kwenda mbio kutafuta senti, kuwa na mbio za kusoma pia. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jitahidi kuwa na akhlaqi mzuri katika muamala, kwa sababu dini yetu ni dini ya husnul muamala. Sasa wewe ukiwa mimi ni Muislamu kabla sijawa daktari, mimi ni mwenye akhlaqi mzuri kabla sijawa daktari. Kama Muislamu, yataka principle zako ziwe hivyo, na uzidishe imani na alaka yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwe ni cha hali ya juu kabisa, kukisoma, kukifahamu, kukizingatia zile aya za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Risala ya pili ni ya wagonjwa na wale wenye kuwasimamia wagonjwa. Wagonjwa mara nyingi nimetaamali swala za wapita, kama wametukulia ugonjwa ni sababu ya moja katika sababu za kuacha swala, na ugonjwa si sababu ya kuacha swala. Ugonjwa sio sababu kabisa ya mtu kuacha swala. Lakini wale wagonjwa watakumbuka vipi swala? Ikiwa wewe daktari ulipokuja ulimuuliza hali yako iko vipi, lakini hukumuuliza je, umeswali adhuhuri, umeswali alasiri, umeswali magharibi, umeswali isha. Wajua ile dawa yako wewe daktari ukimuuliza ule mgonjwa hushinda dawa ya shekhe. Akaja shekhe katika ile hospitali Akamuuliza mgonjwa umeswali, na wewe daktari ukamuuliza ule mgonjwa umeswali. Haya, hizi swala mbili katika nafsi ya ule mgonjwa yako daktari ina athari kubwa kushinda kwa mtu wa kawaida, sababu leo utasema mpaka daktari ameniuliza kwamba ninaswali, kuonesha kwamba swala ni muhimu sana. Naam, swala ni muhimu sana kwako wewe. Yatakikana wewe uswali kwa kusimama, huwezi kwa kukaa, huwezi kwa kulala, huwezi hata kwa ishara. Muislamu hafai kupuza swala. Kisha angalia na bonus ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu katika sharia ya Kiislamu. Umeruhusiwa wewe mgonjwa kukusanya swala kama vile daktari alivyoruhusiwa. Daktari anaingia theater dhuhuri, anaijua kwamba mimi sitotoka mpaka baada al-asri, anaruhusiwa na Uislamu, sio Uswahili. Unajua dini za Kiswahili, kuna dini ya Uswahili, kuna na dini ya Kiislamu. Unaruhusiwa na dini ya Kiislamu wewe kufanya jamu taqdim au jamu taakhir. Ukiingia baada al-maghribi, ukijua kwamba nikiingia theater baada al-maghribi sitotoka mpaka katika salati al-isha, unaruhusiwa magharibi uswali magharibi na isha. Huu ni Uislamu, si Uswahili. Sababu hii haya niyozungumza, ikifika kwa Waswahili utasikia comment, aliyapata wapi, aliyatoa wapi? Hadithi katika Sahihi Muslim, jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama biduni safarin wala matarin wala maradhin. Mambo haya matatu ndiyo asli ya mtu kukusanya sala. Sasa Mtume alikusanya pasina safari, pasina maradhi, pasina mvua. Ni kumaanisha nini? Ni hii ni fursa ya ahlul a'dhar. Hadithi hii ni ya ahlul a'dhar. Man hum ahlul a'dhar? Madaktari ni wanaingia katika fungu hilo, masajan, wale ambao wanafanya maoperation watakawajue fiqhi hii kwamba yeye akijijua ataingia kwenye theater na wakati wa swala utampita, basi afanye jamu taqdim au jamu taakhir kwa hadithi iliyo sahihi kwenye Sahihi Muslim. Mtu yoyote atakufanya argument na wewe, mwambie nenda kasome hadithi katika Sahihi Muslim, kwa sababu aweza mtu akakuona umekusanya sala, sikwambia bwana wakusanya sala hakuna mvua, si wewe si mgonjwa, si msafiri, mbona wakusanya sala? Hadithi katika Sahihi Muslim ipo. Sasa wagonjwa hawa kuna wale ambao hukaa na wao, na subhanallah, mapenzi yetu sisi ni ya kiajabu. Yawezekana yule mgonjwa amekuja hospitali kwa sababu ya njaa, ule ugonjwa umemfikia kwa sababu ya njaa, lakini akilalisha hospitali kutakuja mlolongo wa watu, zile pesa walolipa za tukutuku peke yake zingemwezesha ule mgonjwa asije hapa hospitali. Kama walimwangalia akapata chakula, akapata diet mzuri, hangekuja hospitali yule. Lakini mapenzi yetu ni kinyume, maakusa. Twampenda mtu akishakupata shida. Yaani sasa amepata shida, amelalishwa hospitali, ndio sasa sote tumemjua. Na sisi tulikuwa twamjua yule mtu, mkono kwenda kinywani ni shida. Kwa nini tusimsaidie wakati ule? Our priorities are very wrong katika society zetu. Priority zetu zinaenda kimakosa kabisa. Maana badala ya kwamba muangalie ule jamaa yako wakati anakuhitaji, unangoja paka awe mgonjwa ndio mjazane, hata kulala hapati nafasi. Ameambiwa daktari, ameambiwa apumzike, ataingia moja, mimi ni ammi yake bwana, na mimi lazima ajue kwamba nimekuja kumtizama, mwamshe. Daktari amekwambia mwache alale, ami anakuja kuambia mwamshe. Lipi la kusikiwa? Wasia wa daktari ambaye ndiye anayemtibu au wasia wa Uswahili? Maana huu ni Uswahili kwamba mimi ami yake nimekusahau, ukiwa ami yake so what? Ukiwa ami yako ndio nini? Huyu mtu pengine hajalala siku mbili tatu, amepewa dawa ajipumzishe, nyinyi mwaja kumfanyia fujo. Unaona mapenzi yetu ambayo hayalipo popote. Sasa wewe unayemtibu na unakaa kusuhubiana naye, kina Said, unaambia una ndugu yako yuko hospitali hapa, sasa yule ndugu yako ataka umkumbushe wakati wa sala ikifika, saa zote wewe unasema la ilaha illa Allah. Na hii pia madaktari ataka muwe mnasema saa zote mnapofika kwa wagonjwa wale, kithirisheni kusema la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu yule mgonjwa lau ataisikia ile kalima ya la ilaha illa Allah Ikawa ndio kalima yake ya mwisho atakayoisema la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia katika janna. Kwa hivyo masuhulia yetu sisi ni makubwa, na wale wanaosimamia huu msikiti, ikiwa ni kamati, ikiwa ni maimamu, ikiwa ni waadhini, pia atakawajue environment walioko ndani yake ni ya aina gani na dauri yao ni ipi. Na sisi wenye kupita ndia, yataka tuache basma pahali popote ukipita penye kheri, yataka uache athari yako pahali popote pa kheri, itrukul basma. Tata basma vipi? Hawa wote yale tunayoyazungumza yote yanahitaji nini? Yanahitaji finance. Wewe daktari, wewe mtu wa kawaida ambao unatazama mgonjwa wako, pay bill iko pale, naiona kwa hapa mimi 630640, kisha account 589420. Acha hata kama ni kitu kidogo, yale yanayohitajika katika msikiti. Huu msikiti hauna hazina maalum, na wewe Muislamu ukawepo katika madaraka ya aina yoyote, yataka uwe ni mtu mwenye kuacha athari njema. Dunia hii sote tutaondoka, uwe unatibu, uwe unatibiwa, uwe ni mgonjwa au ni msimamizi wa ugonjwa, sote tutaondoka katika hii dunia. Lakini ni athari gani tutaiwacha njema katika hii dunia? Ni ile basma. Kila pahali tunapoenda pa khairi, tunaacha athari njema katika sehemu ile. Na ukipewa masuhulia pahali popote, don't abuse your power. Situmie power yako vibaya kabisa, kwa sababu utaondoka katika hii dunia na watu watakumbuka ubaya wako uliowafanyia ulipokuwa una uwezo wa aina yoyote, na athari ile ile ni dhambi jaria, dhambi za kuendelea, kwa sababu watu kila wakikumbuka hawakukumbuki wewe ila kwa ubaya wako. Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuondoshea shari yake. Na kule kaburini itakufikia nini? Itakufikia kwamba wewe antum shuhadaullahi fi dunya, nyinyi binadamu, Mtume salawatullahi wasalamu alaihi asema nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Ilipita kabri, ilipita janaza mbele ya Mtume akasema wajabat, ikapita nyingine akasema wajabat. Wakauliza wama wajabat ya Rasulallah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, umesema wajabat kwa ya kwanza na kwa ya pili. Akamwambia athnaitum lahu lkhaira fawajabat lahu ljanna. Ile ya kwanza ilipopita muliitaja kwa wema, ikawa ni wajibu waingizwe katika janna. Wa athnaitum lahu sharra, na ya pili mulitaja kwa ubaya, fawajabat lahu nar, ikawa ni wajibu kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Antum shuhada Allahi fi dunya, nyinyi ni mashahidi wa Allah katika hii dunia. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ukiwa katika mujtamai wako wowote, tafuta wanaofanya khairi ya aina yoyote, na wewe uwe mshirika kwa kauli yako, uwe mshirika kwa kutumia ile personality yako, uwe mshirika kwa kutumia dirham yako na dinari yako, uwe mshirika kwa mawazo yako. Kila jambo la khairi linapofanyika pahali popote, na wewe kuwa ni mshirika katika khairi ile. Ndugu zetu kutoka Pwani One Shilling Foundation leo wako hapa full sing. Sijui walikuwa wamekuja na message gani, lakini nawakumbusha msisahau Pwani One Shilling Foundation inasomesha zaidi ya watoto 1000 katika taasisi tofauti tofauti. Ni wajibu wetu tuwape, tuwaunge mkono, hasa sisi ambao tuna steady income. Weka tu hata kama ni shilingi 100 kila mwezi utume kwa Pwani One Shilling Foundation. Itamsomesha mtoto dini, itamsomesha mtoto Qur'ani, itamsomesha mtoto udaktari kama wewe vile ulivyo daktari, na kisha itakuwa ni sadaka yako wewe ukiondoka katika huu ulimwengu, ni sadaka jaria, kwa sababu yule ile khairi kila itapokwenda kwa mwingine, wewe ambaye ni mwanzishi wa khairi ile utapata ajri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah Ghafir adh-dhanbi wa qabil at-tawbi shadid al-iqabi dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu sote tulioko hapa, pengine wengine si madaktari, si watizamaji wagonjwa, wasia wangu kwenu nyinyi nyote, mambo matatu usiyakose katika maisha yako: kusuhubiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, na kukizingatia sana na kukifanya ni mpangilio wa maisha yako. Haya mambo matatu ndiyo hakika ya kufaulu kwa mwanadamu katika dunia hii. Usidanganywe na mambo mengine yote, yote mengine ni upuzi. Shikamana na mambo haya matatu, suhubiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuwa ni mtu wa kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu, fanya ndiyo mfumo wako wa kimaisha, basi wewe umefaulu fi dunia wal akhirah. Uwe ni daktari, uwe ni raia wa kikawaida, uwe ni mwenye kutizama mgonjwa, hizi nasiha tatu hizi kila mmoja wetu atakazishike vizuri, hasa kwamba twaishi katika ulimwengu upuzi umekuwa ni mwingi wenye kushughulisha akili za watu kuli mambo ya kisawasawa ambayo yatajenga akhira yako na dunia yako, kwa sababu ukishikamana na Qur'ani, ukitaka dunia alaika bil Qur'an, ukitaka dunia na akhira alaika bil Qur'an, ukitaka akhira alaika bil Qur'an, na ukitaka hakikatu saada alaika bil Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amarana Allah Subhanahu wa Ta'ala fi muhkami tanzili, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين ومن سار على دربهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.